Tumejipanga vizuri, tumefika hapa kama siku 3 zilizopita, tumefanya mazoezi kwa ajili ya kufocus game ilivyo. Tumeangalia strengths na weakness za Yanga na sisi ndio tumesimamia sana kwenye mapungufu ya kwao na maweza ya kwao. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kwetu na Yanga hapo kesho, tuna problem kidogo kwenye timu ya kwetu. Kuna wachezaji ambao ni key player hawako vizuri, ingawa key player wengine wapo. Mfano Salmini Oza yuko vizuri, anasumbuliwa na majeraha pamoja na Steven Mganga. Lakini the rest of the players wote wako vizuri, na sisi kama technical bench tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasimamisha Yanga kesho hapo.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kuuliza maswali. Maswali kuhusiana na mchezo wa kesho, karibu sana.
Ya, inawezekana, lakini unajua, hebu niongee kiufundi zaidi.
Karibu.
Yanga ukiwa assess kwa kina wanabadilika kufuatana na mechi na mechi. Waziri Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza Yanga baadaye akatoka nje. Kaja, sisi tuna falsafa ya kwetu na namna fulani ya uchezaji wa kwetu. Bado kukop mapema na kuweza kuperform kwenye game ya kesho tunaweka asilimia ndogo. Namna ambavyo Yanga wanacheza na plani ambayo tumeipanga, tunaweza labda tukabadilisha kufuatana na wao wanavyocheza, akapata nafasi ya kucheza. Lakini vile vile anaweza asipate nafasi tukaendelea na wachezaji wale wale. Sijui nimekujibu sawa kwa kile ambacho unahitaji. Thank you very much for that.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Coach, hongera kwa maandalizi mazuri.
Naam. Nashukuru sana.
Tunaenda kucheza na Young Africans. Tumeona Yanga katika michezo yake ya nyuma huwa anatokea nyuma, kwa maana anatanguliwa kufungwa alafu anakuja anasawazisha na anaondoka na alama.
Naam. Yeyote yanawezekana, lakini ukiwa study sana Yanga, Yanga wana wachezaji wengi wazoefu na wengi wametoka nje ya nchi, wazoefu wa ligi ya ndani na nje. Yanga wana kitu kimoja ambacho sidhani kama watu wengi wanakijua. Yanga wakifungwa ndio wanaamka, wana pressurize wapate goli. Sisi tumekuja na plani tofauti. Kama tutapata goli mapema okay, lakini kuna kitu ambacho ni siri ya kwetu tutakifanya kuhakikisha Yanga ana delay kupata goli, na hata akija kufungwa tunamaliza kama Italia walivyomaliza dhidi ya Australia wakati wa World Cup. Dakika za mwisho tuwamalize.
Asante mwalimu, swali la tatu.
Yep, nashukuru. Yep.
Swali la tatu.
Karibuni maswali, napenda maswali. Kuwa huru, kuwa huru, tuulizane ili tufanye kitu fulani kizuri.
Mwalimu anapenda maswali.
Yep.
Swali la tatu, mwalimu anapenda maswali. Yes.
Dodoma ni moja kati ya timu ambazo wanacheza mpira wa possession sana. Kwa hiyo kwa game ya kesho tutarajie mtafunguka kama michezo mingine ambayo huwa mnacheza au mtakaa nyuma sana kujilinda ili kuepuka magoli ya maana Yanga sasa hivi wako vizuri sana kwenye ufungaji. Kwa hiyo mkifunguka sana tunatarajia mtafungwa magoli mengi. So swali langu linalala hapo kwamba mtafunguka au mtakaa nyuma ili kulinda msifungwe.
Kwanza napenda nikukumbushe msimu uliopita sisi tulikuwa tumesimamia kwenye vitu vitatu ambavyo mpaka saizi watu wengi wanahisi tuko hapo. Najua msimu uliopita tulikuwa tunacheza mpira wa kupossess, tunapiga counter attack na kufanya pressing. Lakini modern football ina change day after day, au sio? Sasa hivi tumekuja na German football, sisi tunaita heavy metal. Unajua? Na utaona mfano mechi za kwanza za ligi, timu nyingi zilikuwa zinalalamika kwamba Dodoma Jiji wanawakanyaga sana wenzao wako tough. Tumekuja na kitu kingine tofauti. Tukicheza na Yanga tusha study strengths za kwao. Mfano nitakupa. Yanga ni wazuri sana sehemu tatu. Yanga ni wazuri katikati, wana midfield pale zina rotate sana. Ziko midfield tatu pale zinatembea sana. Alafu wana pembeni. Wakicheza sana katikati wana switch pembeni kwa ajili ya mtu kuingia au kupiga cross. Na Yanga ni wazuri sana kwenye mipira cross. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo uwanja huu tunaocheza ni mkubwa, lazima tu minimize size of the pitch to make the game easy for we. Unajua? Tukifunguka sana manake tunawapa advantage. Tukibana sana tutawapa advantage. Kwa hiyo kuna siri tumeiweka mle ndani. Tomorrow utaiona. Na nakaribisha uone matukio ya ajabu kesho yatatokea.
Asante mwalimu.
Yeah.
Mwalimu, German football ni kwa sababu ya matokeo. Of course, lengo lako ni kupata matokeo, lakini tupo ambao tutakuja uwanjani kwa sababu ya kushuhudia burudani ya mpira wa miguu.
Yeah. Sawa sawa.
Tunaomba ututhibitishie kwamba sisi pia tutatoka tumeridhika.
Naam. Ya, lengo kubwa la mpira watu wanataka kuona matokeo. Lakini sisi tuna kitu kingine ambacho tunaenda tunakijenga ndani ya Dodoma Jiji. Tunataka watu wafurahie pesa yao wanaokuja kulipa pale. Tunafanya vitu viwili. We have to provide an entertainment to the fans, And then we need to win the game. Si tuko pamoja? Kwa hiyo utapata mbili, utapata burudani na matokeo. Kesho utapata hiyo.
Watumie salamu washabiki wa Dodoma Jiji.
Leo wako njiani wanakuja kwa ajili ya kutunga mkono, tunawapongeza kwa hilo. Wakazi wa Dodoma na wapenzi wa Dodoma popote walipo, wawe na matumaini na timu yao. Sio mara ya kwanza kukutana na Yanga. Last season walitufunga wakiwa na Mwalimu Kaze Arusha. Second game Dodoma tulidraw bila bila. Lakini tuliona kuna kitu tumekosea wakatufunga. Kesho nataka tulipe kisasi. Waje na matumaini, watafurahi.